Some KANU leaders from the Rift Valley have taken issue with Prime Minister Raila Odinga's remarks at the burial of former Starehe MP the late Gerishon Kirima on Tuesday. The leaders faulted Raila for attacking the former president over his opposition to the new constitution in last year's referendum.
Katiba ya sasa mimi nilipinga kwa sababu Mungu hapendelei mambo kadha. Aliumba mwanaume na kutokana na mwanaume kwa mama, na mwanaume na bibi pamoja. Lakini katiba hii inaruhusu hata wengine barabara zingine.
Kuna wengine walikuwa napinga, kama Nyayo amesema yeye anapinga. Maana hiyo vile vile ni demokrasia, ama sivyo? Katiba imesema uavya mimba ni marufuku. Abortion is not permitted kwa kimombo. Hiyo ni kweli. Hata Nyayo unaweza kusoma hiyo, iko namna hiyo.
Terming the attack as unnecessary, the leaders claimed that Raila's remarks imply that he was still bitter with Moi and had revived the rivalry at the burial.
We urge the Prime Minister to accord the former president the respect he deserves, given the fact that his father, late Jaramogi Oginga Odinga, acknowledged that the former president is a visionary leader who could see far like a giraffe.
Wakati Raila ana attack mzee public, hiyo ni mbaya sana, na anajua ya kwamba mzee ni national.
During the funeral, Moi and Raila also differed over KANU politics after Moi hailed the late Kirima as a KANU loyalist who had stuck with the party when other officials like the Prime Minister jumped ship in the run-up to the 2002 general election. Raila led a mass defection of the so-called Rainbow Alliance from KANU to the opposition after Moi chose Uhuru Kenyatta as the party's presidential candidate. Shem Oluchiri, KTN News Night.